Mtazamaji wa Thony TV, hivi ndivyo hali ilivyo katika maeneo haya ambapo waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima kwa maana ya kanisa la Askofu Josephat Gwajima ambaye mpaka sasa bado hajafahamika, haitambuliki yuko wapi na anafanya nini. Tatizo kubwa ambalo liko hapa ni pale ambapo waumini wamekuwa wakizuiliwa katika masuala mazima ya kumshukuru Mungu kwa maana ya kuabudu, wao wakishinikiza kutaka serikali iendelee iwaachie huru waweze kuabudu katika kanisa hilo, huku serikali ikiendelea kushinikiza msimamo wake na kwamba lazima taratibu na kanuni zifuatwe kuweza kuendelea kuabudu katika kanisa hilo ama katika maeneo haya. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kutokea, waumini wakishinikiza na mabango, lakini pia serikali kupitia jeshi la polisi nao wakiendelea kutuliza ghasia, kuwashinikiza nao basi waumini hao waweze kuondoka. Yote haya yametokea ni katika Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2025, ambapo tayari mwezi mzima sasa umekamilika baada ya mchungaji aliyekuwa pia mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima kusimamishwa kutoa huduma za kiimani kwa maana ya huduma ya maombi na maombezi kwa kile ambacho kinadaiwa kuwa hakuwa na usajili katika huduma yake hiyo. Endelea kutazama, lakini pia usisite kutuandikia ama kucomment katika ukurasa huu hapa, lakini kumbuka kusubscribe, kushare. Vurugu zinaendelea baina ya polisi na waumini wa kanisa hili kuhakikisha basi kila mmoja anapata kilicho chake, kila mmoja anapata haki yake. Lakini